My one and only, the giver of life, iko suna hapa. Nasimama 'cause uko na mimi, you never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali, in the sky sio limits kwa kibali, hata haters wanashangilia kwa ndani, umewawina oh. Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, ndo maana niko tuli, nimetulia, wewe unagabaya. Hata wale wananunia usuda, shabaha yao mbaya, watapataje mwamba umenifunika bure watataya.
'Cause I know that
You got me where you got me, you got me where you got me, Baba, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall you.
Tunamshukuru Mungu, bado tupo kwenye tathmini yetu ya ziara mwaka 2025 na leo ni tarehe 12, tuko hapa tunafunga ziara yetu tukiwa hapa Mbarali. Nashukuru Mungu tumepata neema ya kukutana na mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa huduma ya Bible Church International hapa Mbarali, na tupo kwake kama hivi unavyoona. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amina mtumishi.
Nikupongeze tu kwa kazi njema ambayo inaonekana.
Amina. Amina.
Na Mungu akubariki sana.
Amina.
Ndiyo, mapokezi ya Baba Askofu uliyapokeaje?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ujio wa baba, kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tunakisubiria kwa hamu sana.
Ndiyo.
Na siku wakati ametutangazia jimbo la Mbeya anaanza kuanzia tarehe 4, tulikipokea kwa furaha kwa sababu tulijua kuna vitu ambavyo vinakuja kutendeka vya viwango vya juu.
Tofauti.
Yes.
Sawa sawa. Labda mimi nikuulize swali, mtumishi wa Mungu. Jimbo lako limekuwa na gumzo sana. Kwenye hili jimbo la Mbeya, lakini hapo Mbarali kumekuwa kuna gumzo kubwa sana kwa habari ya uamsho umekuwa ni mkubwa sana. Vitu ambavyo mimi kipekee mimi kwa kweli sikutegemea kuona vitu ambavyo nimeviona. Kwa sababu katika majimbo yote ambayo tumezunguka kwenye hii Tanzania yetu, jimbo lako limeonekana kuwa na vibe sana, afu watu wamekuwa ni wengi. Tumeona pale mpaka ndani ya Mtoshi tumejenga na hema pale nje pale watu wamekuwa wamekaa, lakini pia mimi nafikiri mimi ni nabii, nilitabiri pale kwenye ile bango utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Na hii nimekuja kuiona kwenye umekuwa ni mkubwa sana. Labda tupe siri, yani ni nini? Kwa sababu wachungaji wanafunga, wachungaji wanaomba, kitu gani cha ziada ambacho umekifanya yani mpaka tunaona matokeo makubwa kiasi hicho? Na nafikiri ni jimbo ambalo limevunja historia. Sijajua kuna jimbo la Iringa labda kuna nani pale mbili pale, lakini hii naiona, sidhani kama mtu anaweza kavunja ile rekodi. Karibu sana.
Amina. Kwa mafanikio ambayo katikati ya jimbo la Mbeya yametokea ni kwa sababu ya neema ya baba yetu.
Ndiyo.
Hatuna kitu kingine ambacho tunajivunia kwenye hili jimbo la Mbeya wala kwenye makanisa yetu, hakipo, ila ni zaidi tu ya ile neema ambayo ipo ndani ya baba yetu. Na ngoja tu kitu ambacho nataka ni siri kubwa ambayo siku baba ametangaza, mimi niliwaambia kanisani kwangu, nikamwambia kuna siku moja tumefunga ndani ya siku 7, washirika wote tulifunga kwa ajili ya hii siku.
Ndiyo.
Alafu baada ya hapo nikatangaza watu wale ambao wanawiwa na kukesha kanisani ndani ya mwezi mzima mpaka baba atakapokuja kuondoka. Na maana leo tutakuja kulala mara ya mwisho kanisani. Mwisho hapo ndo kila mtu anaanza kulala kwa na mwezi mzima kanisani. Kwa ni namna ambayo tulikuwa tunataka tuje tuvipokee vitu vikubwa, na ukitaka kupokea vitu vikubwa ni lazima utoe gharama. Kwa gharama ambayo tumetoa katikati ya hili jimbo la Mbeya, kwa maana unakuta kuna watu, kuna maongezeko makubwa, watu wana vibe, ni kwa sababu ya kile kitu ambacho kila wakati tulikuwa tunawaambia baba yetu, tunamuelezea kiundani kabisa.
Ndiyo.
Alafu unajua ukimwambia mtu andaa moyo wako kwa ajili ya kupokea, hakai kizembe. Kwa hiyo ninahisi ni hicho tu. Kanisani kwangu Mbarali tuna mwezi mzima tulikuwa tumelala kwa ajili ya kumwombea baba afike salama, atembee kwenye hili jimbo, afanye huduma akiwa mikononi mwa Mungu.
Na kanisa lako sasa lina muda gani labda toka uanze huduma?
Kanisa langu mimi kwa sababu lina mwaka.
Na mwaka mmoja.
Yes, mpaka sasa.
Ya, hongera sana.
Amina.
Lakini pia nimeona hata washirika wako ni watu ambao wanakupenda, wanakujali. Yaani unaona kabisa ni upendo huko ndani, yani sio unafiki kabisa, yani wamenyonya roho yako mpaka ya mtu mgeni anaweza akasema kabisa hili kanisa lina muda mrefu sana, ni kongwe. Lakini kumbe ni watu ambao yani kwa muda mfupi lakini wametokea. I say. Yaani mimi itabidi tukae chemba kwa sababu muda hautoshi hapa, itabidi tukae pembeni kidogo tuweze kuongea zaidi kwa habari ya hili, utupe siri ili watu wengine tunatamani na sisi pia. Mimi ni mchungaji pia, nje ya ukurugenzi mimi ni mchungaji pia. Nilipofika pale, mbona kazi sifanyi kazi? Yaani nimejisikia kama vibaya kidogo.
Lakini pale naona pale baba sana mimi na roho yangu yote. Nikasema sasa ndio mtapata ya nini? Kweli mtumishi, lakini pia kuna maneno mazuri alikutamkia askofu.
Amen. Amen.
Yaani anasema kutoka moyoni, anakutamkia maneno mazuri yaani anafurahia. Kila mmoja anapopanda kitu anategemea kiyote kiwe na matunda. Na hii ndio furaha ya baba, na ndio maana amekuongezea tena upako, naamini mwakani itakuwa ni ya tofauti sana. Labda kitu cha mwisho mtumishi wa Mungu, kutokana na muda.
Amina.
Kitu cha mwisho labda.
Kitu cha mwisho cha kumwambia baba.
Yeah.
Kitu cha mwisho cha kumwambia baba, mimi napenda kumshukuru sana Mungu aliyoko ndani yako kwa sababu cha kwanza Mbarali, kwa nini umeipendelea siku tatu? Kwa hiyo ile ndio maana nikasema kitu kizuri kinatakiwa gharama. Ndio maana nikasema ni lazima nitalipa gharama kwa hiki kitu ili baba nije nifurahishe moyo wake kama vile alivyoniheshimisha mnipa siku tatu Mbarali. Kwa nikasema kwa hili alilolifanya nataka aje aone matunda katikati ya kanisa la Mbarali. Kwa hiyo kitu cha mwisho ambacho nataka nikwambie baba, utaendelea kuyaona matunda makubwa katikati ya kanisa la Mbarali.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.